Tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2023, Katibu Mkuu wa Chadema nilimwandikia barua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju 11 mkwaju 53 mkwaju. Barua hiyo ilikuwa ni kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tulipeleka kupitia ofisi yake Dodoma. Kichwa cha habari cha barua hiyo, na nitakisoma kama kilivyo, kinasema: mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Toka tupelekee barua hiyo Waziri Mkuu tarehe 19 Julai 2023, barua hiyo haijawahi kujibiwa, kinyume na mwongozo na taratibu zinazoendesha ofisi ya Waziri Mkuu. Mwezi Septemba mwaka huu, nilipoona mwezi Julai umepita hakuna majibu, mwezi August umepita hakuna majibu, Septemba ilikuwa inaelekea ukingoni hakuna majibu, Katibu Mkuu nikatoka mwenyewe, na hapo katikati kwa tunatuma maafisa wengine wa ofisi ya Katibu Mkuu na ofisi ya makao makuu iliyoko Dodoma kufuatilia. Baada ya kuona maafisa wote wamefuatilia hakuna majibu, nikaenda mimi mwenyewe Dodoma. Nikaenda ofisi ya Waziri Mkuu mwenyewe na nikaenda ofisi ya Wizara ya Nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kuwauliza majibu ya barua hii. Lakini mpaka leo, hata baada ya kufuata mwenyewe kwenda kutaka majibu, ofisi ya Waziri Mkuu haijajibu barua hiyo, kwa sababu wamekataa kujibu au wamekwepa kujibu au wamechelewa kujibu kwa taratibu za kawaida za kiofisi. Tutapaswa kupunguza itifaki ya kiofisi ya kufanya mawasiliano ya ndani katika jambo kubwa lenye maslahi ya umma, ili tufanye mazungumzo ya hadharani, ili majibu yatolewe hadharani. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kuwa Chadema hatupendi sana utamaduni wa kusoma barua za mawasiliano na mbele ya vyombo vya habari, lakini hii nitawasomea. Kwa kama nilivyosema, tarehe 19 Julai 2023 tumeandikia barua Waziri Mkuu yenye kichwa cha habari mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Naomba urejee masuala tajwa hapo juu. Msajili wa vyama vya siasa alituandikia barua ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2023 yenye kumbukumbu namba HA 269 mkwaju 322 mkwaju 01A mkwaju 196 kuhusu sheria za uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Katika barua hiyo ametueleza kuwa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imetaka tuwasilishe maoni au mapendekezo kuhusu sheria 4 zinazohusiana na uchaguzi na vyama vya siasa. Tunakuandikia kukukumbusha kuwa mizizi na vyanzo vya upungufu na udhaifu ulioko katika sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ni katiba ya nchi ya mwaka 1977. Hivyo, ufumbuzi sahihi ni kuharakisha mchakato wa Tanzania kupata katiba mpya. Nawasilisha kwako mapendekezo mahususi ya kuwezesha kuandaliwa kwa muswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba kuendeleza mchakato wa katiba. Tazama kiambatanisho namba 1. Kwa hiyo tukapelekea na kiambatanisho cha mambo mahususi kabisa ambayo kama wangezingatia wangetengeneza mswada kwa haraka. Lakini barua hii ikaendelea. Kutokana na kucheleweshwa kwa mchakato tajwa toka mazungumzo ya maridhiano yalipoanza mwezi Mei 2022, tunawasilisha pia mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77 kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi huru na haki mwaka 2024 na 2025 iwapo ratiba tuliyopendekeza ya katiba mpya kupatikana kabla ya chaguzi hizo haitazingatiwa. Tazama kiambatanisho namba 2. Kwa tukaambatanisha vile vile mapendekezo mahususi kabisa ya vifungu vya katiba na mapendekezo ya viandikweje ambavyo vikiandikwa tutawezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Mapendekezo yetu yanajikita katika kuendeleza mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa kuwa tunaamini ni hatua za msingi na muhimu kabla ya kushughulikia sheria za uchaguzi na za vyama. Narudia tena hapa. Marekebisho yetu yanajikita katika kuendeleza mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa kuwa tunaamini ni hatua za msingi na muhimu kabla ya kushughulikia sheria za uchaguzi na za vyama vya siasa. Mwisho, tunashauri zoezi la kukusanya maoni kuhusu sheria za uchaguzi na vyama vya siasa linalofanywa na msajili wa vyama lisitishwe. Nawaambia hivyo mwezi Julai kabla ya miswada kusoma bungeni, kwa kuwa maoni hayo yalishakusanywa kupitia kikosi kazi, na pia ni muhimu kuanza na mabadiliko au marekebisho ya katiba kabla ya sheria husika. Tunatanguliza shukrani tukitarajia kuwa kupitia mapendekezo yetu na mengine ambayo yalishatolewa na wadau wengine, serikali itaandaa rasimu mkwaju mapendekezo ya miswada na kuileta kwa wadau kwa ajili ya kujenga mwafaka wa kitaifa kabla ya kusomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa bunge wa mwezi Septemba mwaka 2023. Wako katika demokrasia na maendeleo, John Mnyika, Katibu Mkuu. Kwa hiyo tuliwapelekea mapendekezo mahususi kabisa ya katiba irekebishwe namna gani ili kuwezesha uchaguzi huru na haki. Maana yake ni nini? Tuliwarahisishia kazi serikali. Ilikuwa ni kiasi cha kuchukua na kutengeneza mswada na kupeleka mswada bungeni. Lakini tuliwaambia wafanye hivyo kabla ya kupeleka miswada ya sheria bungeni ili kukidhi haja. Mwezi Septemba ukapita, hawakujibu barua wala hawakupeleka mswada wowote wa sheria bungeni, wala hawakuleta mswada wa sheria, mapendekezo ya kabla hayajawa mswada au rasimu ya sheria kwa wadau. Kwa sababu sisi tuliwaambia mkisha draft, mkisha andaa rasimu, kabla ya kupeleka mswada bungeni, tuiteni wadau, mtuambie huu na huu na huu, haya ndio mapendekezo tunayokusudia kuyapeleka kama mswada bungeni ili tuweze kuboresha mapema. Lakini wao hawakujibu barua wala hawakuchukua hatua zozote za kushirikisha wadau. Badala yake wakaenda moja kwa moja kupeleka miswada mibovu, miswada mibaya bungeni kwenye bunge ya tarehe 10 mwezi Novemba. Sasa tumewaita kama nilivyosema, kwa kuwa barua hii haijajibiwa toka mwezi Julai na kwa kuwa tumeifuatilia kwa taratibu kawaida za kiofisi zote, nimetuma maofisa wa ofisi ya katibu mkuu Dodoma, wamekwenda kwenye ofisi hizi, majibu hayajatolewa. Nimeenda mimi mwenyewe kwenye ofisi hizi, wakaahidi kwamba majibu yatakuja toka mwezi Septemba. Nimeenda ofisi zinazohusika kwa waziri mkuu mwenyewe ofisi yake, nimekwenda kwa wizara ya nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kote huko hatujapata majibu. Kwa hiyo nimeona ni vyema tutumie vyombo vya habari kuwaeleza kwamba serikali imefikia hatua hata ya kukacha kujibu barua. Mawasiliano kati ya chama kikuu cha upinzani, chama kiongozi cha upinzani na serikali yamekatika kwa kiwango hicho. Yamekatika kwa kiwango hicho. Na niwaombe vyombo vya habari kwa kutumia uhuru wenu wa kitaaluma na uwezo wenu wa kitaaluma, watafute watu wawili wafuatao watoe majibu kuhusu hii barua kwenye vyombo vya habari vyenu. Mosi, waziri mkuu mwenyewe, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, umtafute waziri mkuu atoe kauli. Kama sio waziri mkuu, mumtafute waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Atoe majibu kuhusiana na barua hii, kwa sababu hao ni watu ambao jambo lote hili la muswada hili linawahusu. Hii barua hii imekwenda kwenye ofisi yao.